Sisi tunajua saa zote risasi ya Raila inakuanga moja, imekuwa moja kwa 3, 2 decades. Hata hii ya AU tunajua ni moja, na si mtajua tu the outcome. Si wote tunajua the outcome. Msicelebrate saizi. Si mlikuwa last time mmeenda mkeka red carpet huko KICC, si mliona matokeo? Kwa hivyo tungojee tuone matokeo itakuwa gani, na si ati tunaomba ati anguke ati apate aibu. Hapana, aje yetu tunataka apate ile lesson enye si tulipata tukienda huko town kudemonstrate. Hiyo tu ndio yetu. Na mimi niambie rafiki yangu Nywele Sauce, sisi si waoga, tunateganga samaki kama tumekalia mamba. Usifikirie sisi ni waoga. Kama ni jela, tulianza kwenda jela dogo, hakuna sela tujaingia. Watu ni kureform, wana reform. Sasa hakunanga kitu ya kuogopa. Ile mali tunaweza ogopa pakubwa kupelekwa ni Zayuni, of which mtu atakupiga na kuacha, hakuna pahali atakupeleka pengine. Mimi wacha niseme hivi, sisi tuko tayari kubadilisha hii nchi na lazima tujaribu wale watu young au watu old wote tuwapeleke nyumbani for the next. Saizi niliwaambia tupiganie generation yetu, tunapigania next generation, na mtu yote ako na mtoto ufai kuna una support kina Ruto na wengine. This is a very serious matter. Hapa si comedy. This is the truth. Saizi tunafaa sisi wenyewe kwa tunasapotiana sisi wenyewe, sisi wenyewe kwa wenyewe. So let me tell you, nipatieni time yangu niongee. Mimi siko hapa comedy, siko hapa comedy. Mimi siko hapa comedy. Na mimi nimesema hivi, mimi si muoga. Mimi si ule mtu wa kuuzi uoga tunaingisha baridi. Hapana. Mimi wacha niseme hivi. Tafadhali watu wa Luo Nyanza niliwaambia na Western, tushikane sisi wote. Hata mimi nimekuwa nikisupport baba. Nimevotia baba. Tangu nianze kuvoti nimeishi kuvotia baba. Baba yangu ameishi kuvotia baba, aliaga tu akivotia baba. Mnataka bado tuendelee kuvotia baba? Hatuwezi endelea hapo. Lazima tubadilishe. Tukiona gari ya ibu, tunatafuta gari ingine, tunaingia ndani. Tunaingia ndani.
Mali. Haya, nishikie hivi.